Wadau mbalimbali wa mchezo wa ngumi. Leo kama taratibu zinavyotuelekeza na kama ambavyo tumekuwa tukifanya hivyo kwa matukio yote mbalimbali tunayoandaa, kuliendea tukio letu kuu la Kili Boxing Tour ambalo litafanyika tarehe 25 pale YMCA Moshi kuanzia saa 12 jioni. Leo tupo kwenye hatua ya seme ya pili ama ya tatu kuelekea kulifikia jambo letu, lakini niwashukuru watu wote kwa mwitikio wenu. Mpaka sasa mambo yanaenda vizuri na tunategemea kufikia kuanzia Jumatatu wiki ijayo, kwa maana kuanzia tarehe 20, 21 timu nzima itakuwa imehamia Moshi kuhakikisha ili jambo linakwenda kwa vile ambavyo linatakiwa kuwa.
Naitwa Hadija Hamisi, daktari wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa. Ni kawaida yetu na kila wakati mkiniona mimi kazi yangu kusimamia na kuongelea kuhusu afya za wanamichezo ambao ni mabondia. Leo hii tumekuja kuelekea kwenye pambano letu la Kili Boxing ambalo litafanyika Moshi tarehe 25. Tuna kawaida ya kucheki afya yetu wiki mbili kabla ya pambano. Kwa hiyo na peak time ndio leo wahusika wakuu katika jambo hili ambao tutacheki afya kwa mabondia wote, ambapo katika hiyo afya tutacheki kama mikanda yetu inavyosema ya dunia kuwa kucheki afya wiki mbili au mwezi mmoja kabla. Na wanasema bila kuwa na afya njema sidhani kama kutakuwa na mwanamichezo ambaye atafanya vizuri. Kwa hiyo leo tutacheki mabondia afya zao kama kawaida yetu, tutapima vipimo ambavyo vinahusika, tutawapima HIV ambao mnafahamu ni magonjwa ambayo ya maambukizi, tutapima homa ya ini ambayo sasa hivi imekuwa kwetu ipo lakini haijasambaa sana, lakini kwa michezo ni kitu ambacho kinaambukiza kwa njia hata la jasho. Kwa hiyo msiseme tu kwa magonjwa ya zinaa, lakini hili hata kwa njia la jasho yenyewe mnapiga punching, mnafanya ni rahisi kupata. Tunapima magonjwa ya maambukizi, magonjwa ya zinaa ambayo VDRL ambao mtauliza nini kaswende. Tutapima sukari. Mabondia mna tabia kuwa mnataka kwenda kucheza, hampendi kujua afya zenu, lakini tutaangalia sukari ya mwili iko vipi. Na kwa wenzetu kina dada tutacheki vipimo cha pregnant test UPT kuangalia kama wajawazito. Kwa wengine wanapata miscarriage, anakuwa hasemi kama ni mjamzito, anakuja pale anacheza, akipigwa ngumi, unajua mchezo ni wa hatari kidogo, lakini ni mchezo, anaweza akapigwa kama alikuwa mjamzito mwili akaharibika. Kwa hiyo tutapima vyote kuhakikisha usalama wa mabondia wetu wako sawa. Kwa hiyo kama daktari nahakikisha nitafanya hivi kwa umakini zaidi kuelekea kwenye pambano letu la Kill Boxing pale Arusha Moshi, na karibuni sana. Kama kuliongelesha ongelea sana, karibuni sana kwa wingi. Tarehe 25 tuko Moshi.
Leo imefika siku yetu ya kupima afya. Kwa nini tunapima afya? Tunapima afya kwa sababu ya maandalizi ya pambano linalokuja Moshi Marathon. Kwa hiyo kabla ya pambano kwanza lazima tuhakiki afya zetu ziko sawa. Bwana, mimi naitwa Karim Mandonga, mtu kazi. Yaani mtu kazi sio mtu wa maneno tu. Bwana, niliwaambia Watanzania wengi walikuwa wamenukuu Mandonga ni mtu wa bla bla. Mimi sio mtu wa bla bla. Mimi ngumi nazipenda kutoka moyoni kwangu. Kwa hiyo maneno lazima niweke na ngumi lazima tupigane. Wakazi wa Tanzania wote wajue, wakazi wa Tanzania. Kwa nini nasisitiza? Nasisitiza tarehe 25 tutakuwa Moshi Marathon. Mandonga mtu kazi, naenda kukutana na mtu mmoja huyo. Sijamjua jina kwa kivile, lakini ni bondia ambao wa Tanzania, naye tutakutana Moshi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuambia Mandonga mtu kazi, bado sijajalisha kama mwaka jana nilionekana bondia bora na nilipata tunzo la michezo. Mwaka huu nimeanza nao vizuri na nitaendelea kuwakilisha kwa sababu nimetoka Kenya kumpiga bondia Daniel Wanyonyi ambao nikimbadilisha jina nikamwita Wanyonyo. Na huyo bondia nimekutana naye tarehe 14 mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 14. Kwa hiyo sasa nawakilishia mwezi wa pili tarehe 25 lazima nikaonyeshe maajabu ndani ya Moshi. Bwana, huyu bondia atake anataka atapigwa tu. Akakataa anapigwa, anataka anapigwa. Mandonga mtu kazi sio mtu wa kupoa. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bwana, mimi nimekuja kuwakilisha kwamba Watanzania wote wajue pambano hili Mandonga Moshi yupo.
Na anaingia na ngumi ya kigeni na kuja na slogan mpya, kwa sababu kila pambano langu lazima nije na slogan mpya. Nakuja na more strong, kantangaze. Ukipigwa lazima ukatangaze.
Wameiva na kusikia niko kwenye media. Tunasikia mtu anaongea niko kwenye media.
Usipotangaza utakufa au utapata maradhi yasiyotibika ya Mandonga Mtukazi. Namshukuru sana promota wangu Meja Semunyu. E bwana, anapambana sana na Mandonga Mtukazi. Ni bondia pekee aliyopata superstar Tanzania. Pambano yake ya kwanza kwa kupigwa ni Mandonga Mtukazi. Sasa hivi wakae wakijua yoyote anaopita mbele kaburi na musu, hamna usalama wote. Na kama huyu nakutana naye Moshi na hii ngumi ya Mo Strong kantangaze. Bwana, kifo kinamuhusu na siendi kulembalemba. Dakika mbili tu pilika pilika na mishindo yangu tutapigana faster. Yani pu pu imeisha, haina mapya hayo. Kikubwa wa Tanzania sio maelezo mapya. Sasa hivi tunaenda kumuua moja kwa moja sasa. Chap, yani tunamuua chap, tunamtia pale kwenye jeneza lake. Hii ndio kazi ya mwisho iliyobakia, kwa sababu wakazi wa Moshi hawaamini kinachotokea. Najua wanakuambia wanabondia mkubwa baba yao aliowachia urithi na aliowafundisha fani ya ngumi kwa jina na muhifadhi, ila nilimgeuza jina na leo naenda kuwatangazia tena lingine wakawa wakijua. Nikifika Moshi sina maelezo mapya. E bwana, funga traki tupigane. Kama unataka ulete uongo utajuta kuzaliwa. Yaani ni kipigo kinaendelea na hamna kubishana. Ukiona kiongozi wa chama anachechemea, basi ujue uchaguzi ni mgumu sana. Ogopa matapeli. Nyumba hii ya Mandonga Mtukazi haiuzwi.
Njema, na pia naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalia leo hii tumekutana mabondia wote ambao Mungu atatujalia tarehe 25 tutaenda kuonesha vipaji vyetu, tuko fit. Na kwa upande wangu naendelea kumwombea uzima mpinzani wangu Ismail Gari ya tano au ya afya. Mwenyezi Mungu amjalie na afya bora, tukutane hiyo tarehe 25 tukiwa tuna afya bora. Kama anavyopenda kusema wapenzi wa ngumi, tunawashukuru kwanza Peak Media kuandaa pambano na kutupeleka Moshi. Na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaenda kuonesha kile tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wategemee mazuri sana. Kwa upande wangu mimi Mzee wa Kasusu, nimekuwa muda mwingi sana nikifanya kazi ambayo kiukweli mimi nachokijuaga mimi ni kwenda kupigana. Kwa hiyo ajiandae Ismail ya tano. Huu ni muda wa kuonyesha kwa sisi, ni muda wa kuonyesha Kasusu tena jeshini. Kwa hiyo umefika. Naenda kufanya kazi niliyotumwa na ndugu zangu wa Mabibo, Manzese Tiptoto wapi, Manzese Buguruni wapi, sehemu mbalimbali na Watanzania wengi na Moshi na wapi. Kwa hiyo nitaenda kuwafanyia kazi yao vizuri inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Cha kwanza nachosema kwamba KO ni matokeo ambayo yanatokea ulingoni, lakini angekuwa ni matokeo mazuri sana kwa upande wangu na ndio ninayaomba. Kwa hiyo siwezi kusema nitaidi nitampiga KO raundi ngapi, ila nachomwahidi yeye au nachomwambia ajilinde na KO, yani ajifanye, ajipe tahadhari, kwa sababu matumaini yangu mimi ni KO. Ila sitokwambia ni muda gani au ni wakati gani na raundi ipi nitampiga, ila namtahadharisha pia, ni jukumu lake naye pia kujilinda na KO kutoka kwangu.
Kwa jina naitwa Roger Mjeshi, professional boxing, natokea Tandale. Kinachofuata Moshi, yani ni starehe tupu, ni raha tupu, kwa sababu nimejipanga vizuri ili nije kuonesha mchezo vizuri, mchezo mzuri, ili niwavutie wadau wengine na wengine. Kwa hiyo nachomwambia mpinzani wangu, yani kwamba ajiandae, ajipange vizuri, afanye mazoezi. Kama anakuja kustuka leo atakuwa ameshachelewa, kwa sababu siku hiyo nitakuwa sina masiara. Nitaingia kikazi kazi, kwa sababu nimetumwa na kazi wa Tandale nikafanye kazi, na nitafanya kazi kweli, na ategemee mambo mazuri tu. Yani siku hiyo Moshi, sijui Kiboroni, sijui wapi wapi huko, naomba mje kwa wingi wa YMCA Moshi ili nje kuona nilichokuandalieni. Sina mengi sana, jiandae Gili Machupa, huu moto mwingine.
Kwa majina naitwa Veronica Mapunda, ama unaweza ukaniita bondia wa Yesu. Zoezi limeenda vizuri la afya, niko fiti, niko vizuri na hata kwenye maandalizi pia niko fiti, nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kuelekea Moshi tarehe 25 kwa ajili ya fight. Ujumbe wangu kwamba atakavyokuja ndivyo nitakavyompokea, simwambii nitampiga raundi ngapi, lakini hawezi kumaliza pambano hili.
Kwa majina naitwa Waziri Magombana. Napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa uzima na afya njema mpaka sasa nimefika hapa. Pia napenda kushukuru wadau wote ambao wameshiriki kulifanya hili jambo, kina Meja Semunyu, na namwahidi mpinzani wangu ajiandae kwa hii fight kiujumla, kwa sababu kazi sio ndogo ambayo ninakutana nayo, ni kazi kubwa. Na jinsi nilivyomsoma kwa leo hapa, nimemwona amepata homa, ana homa kiujumla.
Ana homa ya ngumi. Kwa ajipange. Yaani mpaka anatia huruma yani. Kwa ujumla anashapata homa tayari. Pale alipo tayari kishakuwa na hali mbaya kwake. Kwa hiyo na hali mbaya itamkuta kwenye lingi, sio hapa tu, hadi kwenye lingi itamkuta hali mbaya. Hilo tu napenda kuongea hilo. Kikubwa namwombea uzima, afike salama siku hiyo ya pambano tarehe 25 Moshi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.